Sisi tutaenda hapo Garissa. Huyu Duale aliletea Kasongo kura 7,000 peke yake. He is the most unpopular leader in Northern Kenya. In fact, my cousin, kama Duale ndio ataongoza siasa ya William Ruto kwa Wasomali, kazi yetu ni mteremko. Ni mteremko. Mimi nakwambia Aden Duale, wewe ni mwizi wa pesa ya wagonjwa. Umeiba pesa ya SHA ya walimu. Umeiba ya polisi. Kenyatta National Hospital hakuna chakula, hakuna dawa. Na wewe unaishi Kiambu na umetuibia na hatuulizi wewe. Sisi tumezoea kukaa na wezi kwa sababu kwako na Kamete ni karibu, si ndio? Na hatukuulizi wewe. Ukienda Garissa unapitia hapa kwa Wakamba. Wewe unasema Riggy G na Kalonzo wasikuje Garissa. Wewe unakaa Kiambu kwa Riggy G. Ukienda nyumbani unapitia kwa Kalonzo. Wewe ni hesabu gani unafanya? Wewe Duale unafanya hesabu gani? Eh? Sisi tutakuja hapa Garissa. Sisi tutapitia hapa Mwingi. Tutakunywa chai hapa. Na hapo Garissa tunakuja. Unajua Duale hataki tuende Garissa kwa sababu Kasongo atajua Garissa ni one term. Wanamdanganya Kasongo ati yako na kura huko na hana. Ni kama pale kwetu kwa Kimani Ichung'wah Kikuyu. Hakuwa anataka tuende huko kwa sababu Kasongo atajua watu ni one term. Tukaenda hapo, tukaingia na askari wakiwa na risasi, tukawafagia na tukaongea. Hii Garissa tunakuja. Garissa we are coming. Na hatukai. Tukuje tusikuje? Watu ya Mwingi tumekubaliana. Tutembee na kiongozi Kalonzo Musyoka. Mumetupatia baraka ya safari. Twende tutafute uongozi. Turudi hapa na uongozi mwaka ujao. Nyinyi mtashikilia? Mtashikilia? Wapi hiyo kijana yangu ya Mau Mau? Ile dawa ya Kasongo. Hii ndio kiboko ya Kasongo. Hii kijana hii. Hii. Kuja hapa. Hii kijana, this boy is only 34 years old. Kasongo akimuona halali anajikojolea. Tunataka tumfunge ya diaper. Si ndio? Haya, karibisha John Methu, senator wa Nyandarua.